Tuambie, tuzungumza na waandishi wa habari leo tumezindua mgahawa wetu. Mgahawa uko wapi? Mgahawa utakuwa na tofauti gani? Kwa nini Safi? Na kwa nini Kariakoo? Na kwa nini staff wote hawa? Karibu sasa. Na utamkaribisha CEO baadaye.
Ndugu zangu, salamu aleikum. Habari ya saizi. Ndugu zangu waandishi wa habari, nawashukuru sana kufika hapa. Sisi kama Watanzania unaambiwa ukiona jambo linakuwa ni adimu adimu sana ndani ya mji wako, basi mtafuta watu ambao wanaweza kulifanya. Na nimekuwa ndani ya Kariakoo muda mrefu sana, watu wamekuwa wanalalamika sana kuhusu afya zao, watu wanaumwa sana. Sasa binadamu, ili uwe sahihi na uwe na afya bora kabisa, lazima ujulikane unakula wapi na unakula nini. Na mgahawa wetu unaitwa Safi Barbecue, uko mtaa wa Agrey na Ndanda. Agrey na Ndanda ndio kitovu cha Kariakoo. Ukizungumzia Kariakoo unazungumzia Ndanda na Agrey. Wengine wasema sana China Plaza kwa nyuma. Ukifika hapa upotei. Ni jengo zuri bora ambalo chini na maduka mengi, na mgahawa wetu una chini na juu, nitaonyesheni. Kuna watu ambao wanapenda sana private utapata hapa. Ila mara ya kwanza mgahawa wetu utakuwa na coffee. Kwa watu ambao wa Dubai, China, UK ni watu wa coffee sana. Sasa hapo utapata coffee. Lakini kabla sijaendelea ningemuita ndugu yangu Chief Cook aje kidogo aongee hapa. Ni kitu gani ambacho cha tofauti hapa tutakuwa tunapata hapa kidogo waambie wa Tanzania.
Chief, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa salaam.
You're welcome all brothers and sisters, ladies and gentlemen.
Naam. Yeah. Naam.
This is Safi Restaurant.
Kuna Kiswahili kidogo.
Sure. Karibuni katika mgahawa wetu mpya kabisa Safi Restaurant. Safi Restaurant ni mgahawa ambao upo classical na nini, kwa sababu nasema classical kwa sababu utakuwa unique na una provide vyakula ambavyo ni unique vile vile na best katika mji huu hasa Kariakoo. Na tuna aina vyote vya vyakula ikiwa ni international dishes, locals, Indian na vingine vyote ambavyo vinajulikana Chinese, yeah.
Chinese. Naam.
Alafu pia tuna aina nyingine ya vyakula ambavyo vyetu wenyewe ndo maana nikasema unique, vyetu wenyewe tumevianzisha kama Safi Special Dishes. Kwa hiyo tunataka watu wa experience ladha mpya, vyakula vigeni kabisa na wapate afya nzuri katika kula. Tukisema Safi Classical au Royal Restaurant, ina maana tutakuwa tunatoa ile huduma ambayo iko katika service ya hali ya juu kabisa. Kwa hivyo karibuni sana Safi.
Karibuni sana bana ndugu yetu bana. Huyu ni Chief Kuka kawaelezea, na timu ni kubwa sana iko hapa. Lakini niwasaidie ambao ni watu wa Kariakoo, hususan ndugu zangu wafanya biashara wote wa Kariakoo. Sasa basi tena swala la kulalamika tena hakuna, na sehemu ni moja tu, Safi. Kuna safi na safi. Hii safi maana yake chakula kisafi, roho safi, nguo zako safi, na hata mwenyewe ukila hapo unakuwa uko safi kabisa. Na ndio maana tukakaa chini na timu nzima tukaangalia ni jina gani ambalo ni rafiki la Watanzania. Na mwenye mgahawa huu ni Mtanzania halisi ambaye ameangalia mbali sana. Ni sehemu gani kumeshika nchi yetu? Ni Kariakoo. Ni sehemu gani walipa kodi ambao bize sana? Ni Kariakoo. Ni watu gani ambao wanafikiria sana biashara zao, uuzaji wao, uingizaji wa hela wa Tanzania? Ni Kariakoo. Sasa watu hawa wanakula wapi? Ndugu yangu Mtanzania, usiwaze sehemu ya kula, usiwaze kununa nuna, usikasirike. Kama bahati mbaya nzuri, sio kila mtu alioamka anajua kupika. Njoo hapa, chukua oda yako nyumbani jioni. Njoo hapa, chukua msosi wako mwanao nyumbani jioni. Na hatusiti sisi, kuna sehemu ambayo ina private hapa, watu ambao hawapendi kuonekana, utakwenda juu hapa. Hapo juu unaingia kwa private kabisa, lakini ukija chini hapa ni pazuri sana, tutaonyesheni sehemu zote. Lakini ukiwa na birthday yako, kama huu ni mfano wa birthday ya mtu yote anafanya hapa. Mimi yangu ni mwezi huu 25, nitafanyia mimi hapa hapa. Ni kama mfano watu wangu wa Kariakoo. Utakuwa na vinywaji hapa, chakula kizuri. Wewe unasema birthday yangu tufanyeje, tunaremba wapi na sehemu gani? Lakini tena hapa na staff zangu watakuja hapa, dada kam kidogo awaelezee. Hii kidogo nataka kidogo uambie wale ambao ni wazungu wazungu kidogo. No Kiswahili.
Okay.
Na
All right.
Good evening, everybody. Welcome Safi Barbecue Restaurant. We provide different kind types of foods. We have a Jamaican food, Trinidadian, Indian, Chinese, Swahili food. You can get everything. Our food is professional, tasty, tender, is cooked very well. All we have our professional chefs which are cooking nicely, clean food you can get. Our professional waiters, they can serve you, you can enjoy. You never get a kindness, you can get here the good place for sitting. If you have a meeting, if you have a party, everything you can get it here. So welcome, and our price is available for everybody which is around the area. Our price everyone can afford, and our food is classic. We have our special sauce which we're making here on our own selves. We have our special stuff which we are provided here.
Mnaelewa jamani, mnaelewa? Endelea, endelea. Yes.
So we welcome all of you to come here, Safi Barbecue Restaurant.
Hao ndo safi bana. Naam.
Karibuni sana.
Nashukuru sana. Sasa ni jinsi gani safi tumejipanga jamani. Na hapa nyuma yangu hapa na timu kubwa sana. Nikisema niwaambie watu wote waje hapa. Sasa wewe ambaye ni Mtanzania, una mgeni wako nyumbani anakuvuruga, mlete hapa. Kwa sababu kuna watu bwana juzi walipokea wageni kutoka nje. Sasa mgeni anakuambia English hujui. Mlete hapa Safi, tutakusaidia, tutamtafsiria, tutampa chakula, ataenjoy na nchi hii hata kuondoka tena. Sasa wewe una mgeni wako anakuvuruga, iwe ni mpenzi wako, rafiki yako, mlete hapa Safi Barbecue. Ndio watu ambao wanawasaidia Watanzania, lakini wanaelekeza watu utakula nini, unaelekea wapi, utapelekwa sehemu gani, unakaa sehemu gani. Lakini za ndani kabisa ni sehemu ambayo inakusaidia, inakushauri kwa urefu wako huu utakula hivi. Safi hapo. Kwa jinsi ulivyo na mwili wako, mpe chakula hichi. Kwa jinsi ulivyo na rangi yako, kula hivi. Watu wengi sana mnakuwa tofauti, maana ukienda hospitali unasikia allergy kitu gani, lakini hapa Safi unaangaliwa ulivyo, unapewa chakula ambacho wewe hujakula, na ukweli utafurahia sana. Chakula gani kizuri, kipi ambacho unapenda, ambacho hujai kula, ukija Safi tutakupa. Lakini watu wa kofi jamani, kofi ndo ukitaka kofi kwenda Masaki, uende huko Mlimani City, sio wapi. Sasa kuanzia leo hapo utaipata kofi ambayo ni yenyewe kabisa, kwa sababu umesikia ameongea hapa India, nadhani kwa naongea hamjaelewa. India, Germany, Chinese, watu wa Dubai. Ameongea hapa, yani unajua alipoongea hapa, baadhi mmeelewa, baadhi hamjaelewa. Na mimi nitakuwa naambia ukweli, sababu mimi ndo balozi ambassador wa Safi. Na hii Safi Barbecue wamekuja hapa kuwasaidia Watanzania kwamba sisi tunakwenda Kariakoo kwenye kituo cha biashara Kariakoo. Jamani, hii ndio Kariakoo. Wewe hata kama una frame wapi wapi, Kariakoo ndio baba wa biashara. Ndugu yangu Tanzania, hii haina ubishi. Ukifika sehemu yote ulizia tu na kwenda Safi, mtaa wa Ndanda na Agrey. Ndio kituo ambacho watu wanakula vizuri na afya zao ni bora, zinakuwa safi kabisa. Sasa ndugu yangu mdau bana, nadhani ningewapeleka juu mkaona,